إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, leo inshallah tazungumzia maudhui pana, imeanzia leo lakini ina msururu mrefu sana. Na jambo hili sisi Waislamu, asiye mbali wasiokuwa Waislamu, tuko nalo. Na hili jambo nikulizungumza hapo au nitakalozungumza ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu kujiweka nalo mbali. Nao unwani ya khutba alhasadu, uhasidi, watu kuhusudiana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tahasadu. Hii hadithi ni ndefu, lakini nachukua kipengele la tahasadu. Mtume anasema msikusudiane. Tunafahamu kuwa Waislamu wanatakikaniwa wawe kaljasadi, kama mwili mmoja, kalbuniani, kama jengo, yashuddu ba'dhum ba'dha, yatilia nguvu wengine kwa wengineo. Haifai kwa Waislamu kuwa na sifa kama hii ya hasad. Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahu ta'ala aelezea asema, lianna alhasada huwa akbaru, uhasidi ni jambo kubwa, ma yufarriqu baina almuslimin, lenye kutenganisha baina ya Waislamu. Fahuwa akhtaru alafat, ni katika maafa yaliyokuwa hatari makubwa zaidi, alijtimaiya, ya kijamii, ya kisociety. Walhasadu maana, hapa nitaelezea taarifu mbili, maelezo mawili. Akasema hasad maana yake tamanni zawala ni'ma, tamanni zawali ni'mati almahsudi, ni kutamani kuondoka neema kwa yule aliyehusudiwa. Sawaun aradaha, sawa akakusudia, antakuna lahu, ye aipate yeye, au antazula, au imuondoke yeye, wala takunu li ahadi, wala isipatikane kwa mtu yeyote. Nikitoa mfano, Allah akakujalia uko na mali, mtu akawa na kuhusudu, akasema afadhali ile mali iondokee ije kwangu mimi, au sote tubakie tu maskini. Huyu ni hasidi. Walhasadu kama fi alhadith, na hasad kama fi hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema iyyakum walhasada, na waonya na watahadharisha na jambo la kuhusudiana. Fa innal hasada yaakulu alhasanat, uhasidi unakula mema. Kama taakulu an-nar al-hatab au al-ushb, kama vile moto unapokula kuni au nyasi. Sasa ikiwa mtu ana sifa ya hasad, mema yake anayaharibu. Baadhi ya salaf wasema alhasadu yahliku din, asadi inanyewa dini. Hadithi iliyoitaja akhrajahu Abu Dauda. Walhasadu kad yahmilu ala al-kufri, uhasidi au hasadi yaweza ikampelekea mtu katika ukafiri. Kama hamala ala iblisa ala al-kufri, kama vile ilivyomuingia Iblisa alipokufuru, hinama hasada Adam alayhi salam, alipomhusudu Adam alayhi salatu wassalam, akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye.
Wakama hasala alyahud, kama ilivyotokea vile vile Mayahudi ala al-kufri bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema wadda kathiru min ahli alkitab, wanatamani wengi katika Mayahudi na Manasara, la yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, lau watawarudisha nyinyi Waislamu baada ya imani yenu mkawa ni makafiri. Hasadan min indi anfusihim, hali ya kuwa ni uhasidi katika nyoyo zao. Min ba'di ma tabayyana lahu alhaq, baada ya kuwabainikia haki kuwa wanamjua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao wakawa hasidi. Hamalahu alhasad ala kufri bihi, Mayahudi ikawapelekea wao kumhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hum ya'lamuna annahu rasulullah, na wao wanajua kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tabayyana lahu alhaq, ikawabainia kwa wao haq. Fahum lam yakfuru bihi an jahli, hawakumkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni ujinga. Wa inma kafaru bihi an ilmin, wamemkufuru yeye kwa sababu ya ilmu, bi annahu huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndiye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinahu hasaduhu, lakini walimhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakad yahmilu alhasad ala qatl nafs, uhasidi waweza ukapelekea mpaka mtu akauawa. Hasad yaweza kapelekea mtu akauawa. Allati harama Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, kama katala ahad ibn Adam akha, kama vile mmoja katika watoto wa Adam alimuua ndugu yake. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni hasad. Ndugu zangu katika imani, haifai kwa Muislamu kuwa na kitu. Hapa elezea hasadahu ala an taqabbala Allah minhu, alimhusudu kwa sababu Allah alikubali ile sadaka yake, walam yataqabbal min alqatil, haikubaliwa kwa yule aliyeua. Fahamalahu alhasad ala qatl akhihi, ikampelekea hasad juu ya kumuua ndugu yake, wa qati'ati rahim, na kukata ule udugu. Wakad yahmil alhasad ala tanafuri baina almuslimin, na huenda uhasidi ukapelekea wale Waislamu wakatengana, wa bughdhi ba'dihim li ba'd, na watu wakachukiana baadhi yao kwa baadhi. Kamsikia mimi namchukia yule sababu, mimi simpendi yule sababu, mimi sihudhurii darasa fulani sababu. Wewe una uhasidi, chuki. Mtu anaingiza kitu, ukisema humpendi mtu, toa dalili, huyu ana kadhaa, huyu ana kadhaa, na uwe na uhakika. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikujilia fasik, mtu muovu, na habari yoyote ifanyie tathabut, chunguza, usichukue. Leo sisi tutachukua maneno tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yule ambaye mwenye kuamini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho azungumze maneno ya kheri au anyamaze. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadi, Muislamu wa kweli ni Muislamu yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kwa yeye kwa mkono wake na ulimi wake. Lakini leo unaona watu chuki inamuingia mtu katika kitu kwa sababu Allah akamjalia mtu fulani na ilmu au mtu fulani ana mali au mtu fulani ana kadhaa, yeye hakupata, anapelekea kumletea chuki na kueneza kwa baadhi ya watu na kusema yule fulani bana anauza madawa ya kulevya, yule fulani bana ni mchawi, yule fulani bana ni msikara. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya uhasidi. Maulama asema falhasadu afatun khatira, uhasidi lina maafa ya hatari sana. Fa idha ra'aita ala akhika ni'matan, utakapoona kwa ndugu yako neema yote, fa innaka tad'u lahu bil baraka, muombee dua. Ukimwona ndugu yako Allah amemneemesha, muombee dua, barakallahu fik, mashaallah. Lakini unaingiza kitu katika moyo wako, unaingiza fundo katika moyo wako. Hii ni katika sifa ya makafiri, ni katika sifa ya Iblis ambayo aliingiza kitu ikapelekea kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kumlani. Watatu min Allahi an yutiyak mithlaha, au unataka kwa Allah akupe mfano wake, au ahsana minha, au mfano wake, au nzuri zaidi ya ile. Kwa mfano ukamwona ndugu yako Allah amemjalia neema fulani, wewe waweza ukamwomba Allah, ya Rabbi, na kuomba na mimi unipatie neema kama yule, na mimi pia nimshinde katika mambo ya kheri. Lakini usiombe kwa Allah imuondokee neema kama ile au mubakie tena hamna kitu chochote. Walidhalika jaa fi alhadith, imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la hasada illa fi ithnatayn, yani hakuna hasad isipokuwa katika vitu viwili. Rajulun atahu Allahu mala, mtu Allah akampa mali, fasulita ala halakatihi fil haqqi, yani akaitoa katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun atahu Allahu alhikma, na Allah mtu mwingine Allah akampa hikma, ilmu, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, anahukumia nayo na kuwafundisha watu. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari kwa hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Maulama sema ay rajul atahu Allahu ilma, Allah amempa mtu fulani ilmu, fahuwa yuallimuhu linnas, anawafundisha watu. Wa rajul atahu Allahu mala, na wengine Allah amempa nini? Mali, yatasaddaqu minhu yarahu akhuhu almu'min, anatoa sadaka, anaona ndugu yake Muislamu hausudu, fayatamanna an yakuna mithlahu, anatamani pia awe mfano wake, liyamala mithla amali, afanye mfano mitendo yake. Hivi ndio atakana Muislamu awe. Qala sallallahu alaihi wasallam, fahuma fil ajri sawa'u, hawa katika ujira wao watakuwa wako sawa. Hadi tusamma ghibta, hii ndio inaitwa ghibta, wa hiya tamanni an yutika Allahu mithla ma a'ta Allahu akhak, ni kutamani Allah akupe mfano alivyompa mwenzako, litamala mithla amali, ili ufanye mfano matendo yake, min alkhairi, katika mambo ya khairi. Fahadha laysa hasadan wa inma huwa ghibta, hii ni ghibta. Wa hadha mahmud li'annahu yadul ala mahabbati alkhair, na hii inafahamisha ni katika mtu kupenda nini khairi. Narudia tena hii nukta hii, Mtume alipotaja katika hadithi hizi mbili, Allah amemjalia mtu akawa anatoa mali katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, atoa sadaka, na mwingine Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia anafundisha watu. Mtu mwingine akawa hajapata hivi vitu viwili, akamwambia ya Rabbi, ukinijalia mimi ilmu kama ya fulani nitamshinda katika mambo ya kheri, mimi nitakuwa namshinda katika mambo ya kheri. Ya Rabbi, ukinijalia mali kama fulani nitamshinda katika kutoa sadaka. Hao wanaandikiwa thawabu sawa sawa, lakini si kumhusudu. Wallahu musta'an. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuelezea katika kikao cha kwanza, maulama walikuelezea kuhusu hasad, kuwa ni kutamani neema Allah aliyempa fulani, ima imuondokee ije kwako au yote wawili mkose. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yeye akasema, waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, al-hasadu karahiyatu ma an'ama Allah bihi ala al-ghayr wa in lam yatamanna az-zawal. Na hii ndio maulama wasema, hii ndio yenye nguvu zaidi. Asema hasadi ni kuchukia, tusikizane kwa makia, ni kuchukia ile neema aliyompa mwingine hata kama hutamani muondokee. Hii ndio Sheikh Ibn Taymiyyah anasema adaq, hii ndio lakina zaidi, ukachukia. Hii ya kwanza tumezungumzia ni mtu kutamani imuondokee, ima ije kwake au wote wawili wakose. Hii Sheikh Islam anasema ni mtu kuchukia neema Allah aliyempa ya mwingine, ukachukia, kwa nini yule amepata ile kitu? Kwa nini yule ana mali kila wakati? Kwa nini yule kwa hivi? Kwa nini yuko hivi? Ukawa ni kuchukia, fa anta hasad, itakuwa mtu kama huyo amefanya uhasidi, ndugu zangu katika imani. Na hasa kama nilivyozungumza, ndugu zangu katika imani, hatufai kuhusudiana. Wewe ukiona kitu kwa ndugu yako mpatie, umwelezee, sio kuingia pembeni huko. Si katika sifa ya Waislamu. Muislamu yule mkweli, almu'min mir'atu akhihi, mu'min ni kioo cha ndugu yake. Ukiona zalal, Ukiona khata, ukiona utelezo au amekosea, unampatia, unaketi naye faragha. Mimi nimeona kadha wa kadha wa kadha, hili jambo si sawa. Lakini mtu anakuwa wanaeneza propaganda, wanaeneza chuki. Inakuwa watu kama wale ukiwakabili anashinda hata kukuangalia kwa haya ya uhasidi. Ndugu zangu katika imani, muhasidi, mtu hasidi anakufa kifo kibaya. Hakuna kitu kibaya kama hasad. Iblis alipomhusudu Adam, Allah subhanahu wa ta'ala akamlani. Mahasidi ni wabaya, mahasidi ni wabaya, na mahasidi wanapatikania wakati kuna pesa, sehemu kuna senti, ndio unawaona mahasidi. Hii si sifa katika sifa ya Uislamu. Ukimwona ndugu yako katika Uislamu amepatia jambo fulani, muombee dua. Masahaba walikuwa hawana kitu katika nafsi zao. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu alikuwa ni tajiri mkubwa. Alipoingia Madina, alipotoka zao Makka kuja Madina, akawaonyesha, nionyesheni soko liko wapi. Akawaonyesha soko, na Allah alimfungulia kuliko wale masahaba wa Madina, lakini haikutokea kwa sahaba yote alimhusudu, kwa sababu masahaba walikuwa kifahamu. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini katika jambo hili. Ukiletewa habari yoyote kuhusu mtu fulani, ifanye uhakikisho, usichukue. Mtu yeyote akuletea habari mtu fulani, kwa mfano natoa mfano, Yusuf Ali yule hajielewi, jua wazi kwa huyo ni mgonjwa, ni mgonjwa, tafadhali anashika ugonjwa ukimwi, au mtu fulani hafai, chunguza, chunguza yale maneno, nipatie dalili. Usichukue mambo kama haya, kwa sababu kuna watu siku hizi wanajipelekea mambo ovyo ovyo. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, kumalizia khutba, narudia tena, tusomeni, tusomeni. Kuna watu wako katika huu msikiti na misikiti mingine wako hapo, hawataki kusoma. Wao ni kuvaa makanzu na kuvaa makofia, lakini hawajui kusoma. Hili ni tatizo. Muislamu anatakaniwa akiingia msikitini awe anajua swala. Leo naona watu wengi wanaingia msikitini hapa hata swala hawajui. Hili ni tatizo. Msikiti umewekwa sokoni ili watu wasome, si kuja kufanya ibada. Ufanye ibada, ibada yenye ilmu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho wa sura al-Fatiha akasema, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, tuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? An'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Njia ya mitume, ya wasema kweli, ya washahidi na watu wema. Kisha unamwambia Allah, usinijalie katika wale uliokasirikia. Maghdubi alaihim ni kina nani? Alyahudi, hawa Mayahudi, wala si Israeli, wanaitwa Mayahudi. Israeli Nabii Allah Yaqub alayhi salam, kwa sababu hawa wanamwabudu Allah. Hawa Allah amewapatia ilmu, lakini hawaifanyii kazi elimu yao. Kuna baadhi ya Waislamu wanajua nyimbo ni haramu, lakini anakaa kinyumbani na msikiza Mzengala, anamsikiza la Kidube, na anajua kwa ni haramu. Vile vile wala dhalin, ama walipotea kina nani? An-Nasara wa Kristo, wanafanya ibada pasi na ilmu. Sasa sisi tukiingia msikitini tunatakaniwa tufanye ibada kwa ilmu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Subhanaka la ilaha illa anta astaghfiruka.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Kwa ufupi.